Minash rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu akina mama, mada yangu fupi, nimepewa dakika 5, naomba nifikishe kujitambua, kutambua nafasi yako katika hii dunia. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba, katuletea mwongozo, akatupa mwongozo kwamba tujitambue. Katika kujitambua ni kwamba wewe mama wa Kiislamu na usiyekuwa Muislamu utambue nafasi yako ni ipi katika dunia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa mwongozo ambao akasema katika sura Zariyati, anasema wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabuduni, sikuwaumba majini na binadamu, kazi yao ni nini? Kazi yao ni kuabudu. Sisi kazi yetu ni kuabudu tu, hakuna tulichoumbiwa kingine, ni kuabudu. Na katika kuabudu, dokta ajue umuhimu wake, nesi ajue umuhimu wa nafasi yake, mwalimu ajue umuhimu wa nafasi yake. Nafasi katika dunia, nafasi yako ni ipi? Kuna watu hapa wamepoteza nafasi zao kwa kutotambua kwamba hii ni nafasi yangu niliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi duniani hapa kila mtu ana nafasi yake aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu kujitambua, na kila mtu anatambua nafasi yangu katika hii dunia ni ipi. Mimi nimepewa nafasi hii niifanyie kazi, shehe aifanyie kazi, shekhe afanyie kazi nafasi yake, na mama wa nyumbani ni supervisor ndani ya nyumba yake, huwa alilolipanda kila kitu anachokimiliki kuanzia kuku nini, atambue kwamba hii ni nafasi yangu. Je, wakina mama mnatambua nafasi zenu? Wakina dada, mabinti mnatambua nafasi zenu? Labda niongee kisa kimoja kidogo. Hichi kisa ni maswahaba wamekaa wakasema Bilali bin Rabah hataki kutoa adhana. Kuna watu wana fasaha hapa, wamesoma Qur'ani, lugha, rafuzi yao nzuri, lakini huyu Bilali kila akitoa adhana sisi hatumuelewi, hatufaidi. Kwa hiyo sisi tunamchagua Mwarabu mtoa fasaha. Siku hiyo wakamchagua akatoa adhana, Mtume akaswalisha. Wamemaliza kuswali, wanaulizana, mbona akukuchi? Mtume anauliza, mbona akukuchi? Toka tumemaliza kuswali hakujakucha. Kwani? Wakati anajiuliza, anauliza maswahaba, malaika Jibril akateremka akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona sisi malaika mbinguni hatujaswali? Hatujaswali sisi. Mtume akasema, hamjaswali? Hatujasikia adhana sisi. Mtume akamwambia Bilali adhini. Bilali akaadhini. Bilali alivyoadhini wakaswali upya na malaika wakaswali. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha nafasi ya mtu. Kama we ni mbunge, kama we ni amirati wa mkoa BAKWATA mkoa, kama we ni amirati BAKWATA wilaya, kama we ni amirati popote pale ulipo na nafasi yako, tambua kwamba hii nafasi natakiwa niifanyie kazi. Lakini sisi tuna nafasi nzuri, hatujitambui. Hatutambui nafasi zetu na pia hatuzifanyii kazi nafasi zetu. Hapa Mwenyezi Mungu alitaka kutengeneza nidhamu kwa hawa maswahaba. Katengeneza nidhamu Mwenyezi Mungu kupitia kwamba nafasi ya Bilali anatambulika mpaka mbinguni. Ndugu zangu akina mama, hapa tulipokaa wamepita malaika magharibi, mashariki, wanatafuta ni kikao gani kinachomtaja Mwenyezi Mungu na mtume. Ni hapa tulipo. Hapa tulipo kila mtu anatajwa jina mbinguni, nimemkuta fulani na fulani wamekaa katika kikao hichi wanakutaja. Kwa hiyo mimi nimependa kuzungumzia nafasi.